I'm Duncan Idare. This is my point of view.
Anyway, so the thing, I don't know about the payment system.
This is what I think on the high school strikes.
So initially he used to pay via till number.
Maandamano zote zenye hufanyika high school. Welcome to my channel.
Saddam, you're just Okay.
Kuna kitu fulani nadai niongelee about ile story ya 10 boys iko pale Kericho.
On YouTube. Please, I got to please, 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 please.
Kuna strike fulani ilifanyikaga huko deadly sana. Kama juu hiyo strike ilifanyika, nadai nichambue some of the causes of strikes hapa hivi Kenya na maybe generally causes of strikes pale high school.
My question is to the four of you. I was gonna say the three, but the four of you. Have something fun that you've found in so far. The thing done or found?
This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
So high school kwanza, sisi wote tunajua high school age gap ya wasee wako high school ni minor youths.
Something fun we've done or found? Oh, I said Saddam. Oh. There's something fun that we've done since we got we found.
Unapata, so from the age of around maybe 14 ama 13 saizi up to 20.
Ah, cool. All right, Saddam. If I'm being very honest,
Na hii ni age ambayo kuna kuwaga na vitu kama adolescence, peer pressure.
mostly, And omena.
One of the main causes, number one cause yenye naweza sema causes of strikes ni juu ya chakula, hiyo ni number one, food.
By the way, samaki omena fun.
Number two naweza sema kitu kama sports.
Auntie? Something interesting he said, I
Number three, politics. Nikisema politics namaanisha politics both ya internal affairs na hii ya nje, hii ya serikali.
I think just doing the boat ride, because that's a thing I've never done. So yeah, definitely doing the boat ride was really fun. The whole fishing business.
Kitu ingine yenye inaweza leta causes of strike ni harassment.
Yeah, that's one interesting thing I've learned.
Harassment maybe from the staff.
One for me, and how do you say why we can in our was really that's really Yeah, I said the same thing.
So turudi hapo kwa food. Food, hii context ya food ni let's say for example, acha nipeane example tu kidogo.
I mean, so since we've been here, we actually shot a bunch of stuff. So you're gonna get a lot of, including the one we shot earlier before we get here on stage.
In our high school pale hivo St.
We stopped on our way here.
Peter's High School, Mumias.
We stopped in Kericho, and then we stopped in Kericho, and then we came on to Kisumu.
Mondays ndo tulikuwa tunakula rice and beans.
And everywhere we stopped, but the ground ni noma.
Hiyo ni lunch time. Tulikuwa tunakula rice and beans maybe 2 days in a week.
So even in Kisumu, moving around, just meeting checkmates from everywhere.
Monday and I think Thursday hapo.
Like literally, we also have lunch in Kisumu.
So hii Monday kila msee ameweka signal kwa akili ni rice and beans.
Hot as fuck. There's a checkmate jacket. Ako hapa.
Then bell ring, mwishie huko mpate wamewekea hapo sembe na sukuma.
Jacket.
Ile anga wasee watakuwa nayo ni anga fulani deadly sana.
Yeah, we met was a checkmate. Right from like tumeshuka gari hivi saa 8 juu and take our clothes off.
So since hii rice and beans ilikuwa only 2 days, huh?
Wait.
Bell ya hiyo food ikiring,
Yake kivyake. I'll tell you kenye wanafanyanga.
unaweza dhani ni maandamano msee. Wasee wanatoka maklasi zao mbio.
Haya. Yeah, so yeah, for me that, yeah. Sorry. Nice.
Kunaweza kuwa hata na stampede
How do you feel about meeting your fun person in high, market?
all the way to the kitchen. So juu hiyo story sasa wakaanza kuregulate sasa.
Was there other like other
Wakasema hii ni noma, hii inaweza cause stampede.
How do you feel about it?
Kwanza si strike, stampede.
I don't go first. I personally think it has gone overboard.
Hapo tu ni hiyo ni daily meal, inaweza cause stampede.
It's been warm. Of course, kuna wale vya kuhug na nini.
So wakaamua acha hii lunch basi tuifanye hivi.
Sometimes you're uncomfortable to experience. You understand that you can't quantify the amount of somebody's gonna show you, so extend that much space.
Form 3 na 4 wakuwe wanatangulia, then form 1 na 2 wafuate after hawa 3 na 4 wametoka kudishi, ndo waweze kucontrol hiyo stampede.
So far I'm comfortable with it. But let's see. For me, I think it's very interesting because I meet both sides of the coin. From people like, yeah, hey, hey, hey.
So imagine sasa ati mmeteremka mmeishia hivyo na hiyo stampede, then mfike huko na hizo mapupa zenyu mpate ni sembe.
Yeah, so sikupromise, but yeah, I mean, I enjoy meeting Chekis for sure, for sure.
So hiyo kitu inaweza cause strike. Hiyo nimepeana a simple story.
Oh, just a civilian. Mimi ni kama nyinyi, I'm not about it. So I can't answer that.
Na so kuna hapo kwa food bado, kama food ni mbaya, then students washaanza kucomplain.
Oh, wow. Ah, bruh. Mimi nakwanga tu vibes. Wewe kama venye unakam tu.
Unaona, wanasema oh, food fulani fulani si hatupendi, food fulani fulani si hatutaki.
I'll match your energy. Kuna mpaka wale wa kusukuma mashati, you remember?
Hiyo inaweza kuwa reason enough for wasee kustrike, na watastrike vibaya.
I'm like, hey bro, chill, but for most of it, it's easy.
Na hiyo tumeona ma evidence kwa mashule kadhaa.
A lot of people are respectful, which is nice. But checkmate usually kwa patana tunapatana.
Kuna shule fulani pale Thika Road, nimesahau jina, but student aliwahi dedi from nini fulani, situation fulani, of which kulikuwa na three sides of the story.
Hata kama sijui nafanya nini, I'll make time. I'll make time. If I don't completely have time, five. Yeah. Sawa, two questions. Because it's getting dark.
Wengine wanasema ni walikuwa wana complain about food, so hiyo strike ilianzia hapo, ndo wakatoka shule nini nini, student akapata accident.
Oh, sorry, someone has a mic already. So I'm gonna Nairobi. I would like to know, how do you the queer community or specifically Kikuyu?
Wengine walikuwa wanasema ni a fight between two schools.
How do you feel about the queer community? Can you someone, what's the figure?
Wengine walikuwa wanasema oh, the students walikuwa wanapigania msichana.
I know, I want to know specific. I don't want to say the wrong thing. So I'm not sure. I think you're talking about the test.
But hata hiyo ya food, it can. Hiyo ya food ni aspect fulani ngori sana kwanza kwa watu wenye wako locked.
LGBT, LGBTQ. And I know he was leading somewhere. Okay.
Ni kama jela, unaona?
No, Sasa. I do that.
High school sasa ni kama jela hivi.
No.
So hiyo kitu mnakuwa provided na mnailipia.
It's there. No. Saddam anataka sikia no, tumesema.
Tena unajua hao ni watu wakistrike, wana strike wakijua ni their right because wanalipia kwa hiyo fee.
I mean, so how do I feel about the queer community? I mean, when I look at people, I just see them as people. When I look at as a straight person and a gay person, I'm just looking at you as a person.
Number 2, nilimention about sports.
Unless Unless something else wants me or not.
Unaona? So hapo kwa sports it can be both internal na external.
But normally I just see them as people. Yeah.
Internal inamaanisha kitu kama rugby games, football games.
Yeah. No, I'm very straight, bro. I'm not pansexual.
Bado acha niwape story in context hapo kwa sports.
Hajui kupika.
Unaona, there is a time pale hivyo bado tu hiyo high school.
Yeah, sijui kupika. Yeah, I just see them as people. I don't think I see them any different.
Hii shule ilikuwa best in co-curriculum activities.
What? Me, I've been an ally through and through. Love humans.
So rugby na football ilikuwa hatari sana.
Mariah? I'll put it this way. I believe at the end of the day, it shouldn't be about how you look or your preferences or anything in between.
So kuna games kama ya ukipata sasa St. Peters inacheza na Kakamega High School. Hiyo ni game yenye kila mtu atataka kwenda kuwatch.
We're people. I'll address you as that.
More so kama iko hosted around Mumias, maybe stadium ya Mumias ama one of the schools hapo.
And unless you come at me another way, and again, to believe what you like, what your preference is, of course. But tuheshimiane tu, that's just that.
Students wote watataka kwenda kuwatch hiyo game.
Yeah. And that's across all human beings. Yeah.
So ile pupa itakuwa hapo ni design wasipo wakubali kuwatch.
Yeah, okay, mine. Yours is an average of all our thing, right?
Nakumbuka there's a time, sijui ilikuwa aje, but nakumbuka tuliwahi vunja gate tukaenda.
I don't believe in it, but at the same time, I'm never hateful to people because I don't believe what I believe in doesn't mean you're less than me.
Okay, tulikuwa tumeshinda, I think. Shule ilikuwa imewin game fulani hivi, nadhani ni ya football.
You just want to be loving, there's nothing I can do about it.
Wakakataa wasee wasitoke.
But what I also don't like is the idea that you're forcing someone who doesn't believe in it to believe in it.
Students walivunja gate, kila kitu. Tukaishia because I was among them.
You know what I mean? Like if I don't believe in it, I should be comfortable to say, I don't like it, I'm against it.
Tukaishia, tukacelebrate, tukazunguka town mzima, nini nini, tukafika huko study, tukachia.
And then I should be comfortable with you saying you like it, you people.
Unapata so hiyo kuna kuwaga na hiyo, kuna hii hormone fulani inaitwaga aje? Hii hormone inataka kutoroka.
Yeah. I like that. I definitely respect, across the board.
Kuna hii hormone fulani ikikuja mtu anaweza fanya kitu maajabu.
Yeah. All right. So I might be from the internet, but would you rather give up kissing forever?
Mtu anaweza ruka kitu kama height ya nyumba, hiyo hormone ikiingia.
Condiment up your mayo, your Ah, hizo ziende.
Then after mtu ashafanya hivyo, ukimwambia arudie, anashangaa ni mimi kweli nimefanya hii shit.
Ziende. Ah, hizo ziende. Hapana, zikisiane.
Hapo kwa sports ni risky.
Mpaka za Mariah za Mwanza. Hapana, it's fine.
Bado tu hapo kwa sports, hiyo nimewambia ya internal affairs, bado kuna external affairs. External affairs namaanisha hizi game za nje.
We don't have to kiss, it's fine.
Unaona, maybe Premier League, maybe World Cup.
Give up ketchup. No, let's not kiss. It's okay.
Kuna time nilikuwa around, ilikuwa 2018, kulikuwa na World Cup.
Saa zingine ya lips just lips. No. Wewe lamba zako ni labda giving My lips all the time.
Ilikuwa 2018 kweli? Hapo tu hivyo.
Hapana.
So wakakataa students wasiwatch.
Hapo by the way, hapo umekasirisha. Answer ni moja.
Shule iko na TV, iko na hall, na hiyo World Cup iko hyped.
Nipatie tu
Kumbuka iko hyped juu in an institution mnasikia vitu zenye ni external affairs, kuna magazeti, kuna watu wenye wanatokaga nje daily wakiingia.
I'll buy them the burger, put the ketchup Umesema fat boy or fat boy?
So hizi mbwembwe ni vitu ziko.
We take this from Bernard again from Psychologist.
So mnajua tu World Cup inaendelea na mko allowed kuwatch.
Okay.
So kitu kama hiyo inaweza cause a very big panic.
I want to talk to Chelsea, Mariah, and Mwas.
Design ilikosa panic, ikabidi wameturuhusu tumewatch.
Salam, I'm sorry, but this is
There is a school pia nakumbuka waliichoma na walistrike juu ya kukosa kuwatch World Cup. Kitu ingine kama hizi game kubwa kubwa kama za Chelsea versus Man City ama Arsenal versus Man U ama Arsenal versus Man City.
I got this here easily. For Chelsea, Mariah, and Mwas, do you have those moments when y'all are not in and who takes the first?
Unapata game meja meja kama hizo.
This is a big thing for the country, for Checkmate, because you have moments when you have issues each other, but for Checkmate, you all have to be clear.
Students ni watu watataka kuona, na hiyo kutaka kuona itaanza kama rumors. Unaona, so shule haiwezi sema ati they didn't know what students want.
No. I wouldn't say we've had issues to that extent.
Unapata juu students ni watu clear sana.
Issues Foolishness, like auntie Yole, umefanya nini?
Wanasemaga tunafanya hivi juu ya hii, tunataka kitu fulani.
It's foolishness. It's foolishness. I wouldn't even say
Another thing ni hapo kwa harassment. Vitu kama sasa ile kitu ili happen Alliance Girls few months ago, ile yenye kulitokea na a pray teacher who is preying on the students. So kitu kama hiyo inaweza cause pia strike na inaweza cause panic kubwa, ama ni severe beatings. Mtu yangu, kuna mashule ziko na maviboko mtu yangu, design hatari. So hiyo corporal punishment hiyo inaweza cause strike. Then kitu ingine ni hapo kwa politics. Politics, kuna politics ya ndani ya shule na kuna politics ya nje, kama hizi za kina Riggy G, za kina Rao, au wote zinaweza cause bado strike. Wacha kwanza tuguze na hii ya shule, hii ya internal politics. Internal politics sasa ni ile school president sasa, unaona? Maybe wasee wameelect, unajua kwa shule kuna kuwaga na maelection. So watu wameelect a certain student leader. Then shule imeona huyu leader anapendwa na wanafunzi. So shule inasema hatuweki yeye, tunaweka huyu mwenye hamku elect. Shule inachagua ule student leader mwenye ako too close to the teachers and to the school.
than being too close to the students. Kitu kama hiyo bado ishai happen in our school. Watu wana select huyu, huyu anawekwa. Ama unapata wakisha select huyu wanaongeza position. Unaona, let's say mmesha select school captain. Maybe school captain ukuwa mmoja, msha select. After mmeselect, shule inaona huyu mtu mmeselect ni kama ni joka hivi ama anaenda hand in hand with students. So shule ina introduce a new position. Unaona, ina introduce a new position ya bado school captain. So inaweka school captain wakuwa wangapi? Mbwegze. Deputy school captain bado ina introduce wakuwa wangapi? Mbwegze. Kitu kama hiyo bado ishaifanyika. Unapata alafu sasa wana divide ile design ya huyu ni school captain wa administration na huyu ni school captain sijui wa hizo mambo zingine. Unapata ati huyu ni wa academics, huyu sijui ni wa nini. Kitu kama hiyo bado inaweza cause strikes. Hii ya politics za huku nje, acha tutoke high school tuingie kitu kama Moi University. Moi University ilikuwa almost kudedi juu ya politics ya huku nje. Ni mambo external sana. Hiyo I think inafaa mkuwe mnajua hiyo by now. So politicians wanaweza play a big role kwa strikes za wanafunzi. So swali nadai niwaulize kwanza ni kama tuseme Litein, hiyo Litein Boys High School pale Kericho. Reason ya kustrike ilisemekana ni kwa sababu ya a football match, Man City versus team fulani hapo hivyo. So in a school in Europe, let's say, wanaweza strike kwa sababu ya wamekatazwa kuona game ya Harambee Stars versus TZ. Inawezekana kweli? So how does internal things zina affect sisi as Africans ama as Kenyans? Juu a school maybe in Europe naweza sikia fiti wakistrike kwa sababu wanadai kuona Shabana FC versus Gor Mahia, sababu wamekatazwa kuiwatch, wa strike. Hapo naweza sikia fiti, but siwezi sikia fiti kwa sababu students in Kenya, in Africa wana strike kwa sababu ya kuona game ya Man City versus Chelsea ama versus Arsenal. Hizi ni vitu zenye huwa tunaziassume, but tukizileta the other way round bado tuko nyuma sana. Alafu so what should we do? Na tunaweza sema causes of strikes tushazisema. So shule inafaa ifanye nini ndo hizi strikes zisiwahi fanyika tena kwa ma high school? Ukishajua hizi causes, what should we do ama what should they do? According to me, number one, kitu naweza ona wafanye ni kwa staff za shule wa introduce a new staff, another staff yenye hiyo itakuwa tu kazi ni kumonitor situation kwa shule iko aje. Unapata na hii staff isikuwe teacher na isikuwe student na isikuwe cook. Unajua staffs tumezoea tu staff za shule ni teaching staff and non-teaching staff and students. Unaona sasa kama si student ni cook kama watchman, kama si cook kama watchman ni teacher, kama si teacher principal sijui nini. So mi sisemi hiyo design. So mi nasema design yenye wanaweza employ hata one person, one person is enough, ama two. Watakuwa na office yao. Unaona mtu tu ako na ofisi yake mahali. Ye kazi ni ku counter situation ya shule iko aje. Ki DCI, ki CID hivi, but si DCI, si CID hapana. Kumingle na wanafunzi, ana mingle nao, wakienda lunch, ako huko lunch, wanafunzi wakidishi. Yaani ako everywhere, ako kwa madormitory. Ana mingle tu nao fiti, unaona? Tena akuwe msee mwenye anaweza saidia wanafunzi simu, wakaongea na parents. So mtu kama huyo kazi ni kumonitor tu. Juu vitu mingi kama hizi strikes, si ati huwa zinaanza tu all of a sudden, hapana. Strikes zi hupangwa unless ni ajali ya moto, unaona? Maybe ajali ya moto yenye stima ilifanyika tu design fulani na moto ikaanza. Hiyo inaeleweka, but strike ya shule kuchomwa, wanafunzi sijui kufanya nini, ni kitu inapangwa. Na kuna watu wanajuaga before ifanyike. Unaona? Shida tu ni watu wenye wanajua before ifanyike ni the wrong people, si watu wenye wataizuia.
Sababu ni fellow students na watajua. So mkiintroduce staff, hii staff itakuwa pia inaangalia decision making ya shule. Unaona? Let's say kuna World Cup.
Shoes, they might not walk on mud. I don't understand.
Ana counter hiyo situation, students wanabonga aje kuhusu kuwatch World Cup.
You can go there
Na anaenda anaambia principal ama authority, anaambia according to hii situation venye iko, venye mi nimemeasure hii mambo, allow students kuwatch hii kitu. Unaona? Ama kama ni issue ya food, according to venye nimemeasure hii situation, introduce a new meal yenye itabamba students. Context tu tuseme, chukue tu hiyo game ya 90 minutes hiyo ya Man City. 90 minutes, si ndio? So hizi 90 minutes, kama wanafunzi wangewatch hii game only 90 minutes ni less than 2 hours, hakungekuwa na hizo demolitions zote, mtu yangu. But sasa because walikuwa denied, mbona venye vitu zimeharibika, vitu zimeharibika deadly. Unaona, na bado hiyo ni kurisk life ya students, life ya students na life ya other peoples huko nje. Unaona, kwa sababu kwa hiyo situation maybe wakijaribu kucounter, maybe polisi wakikuja wakijaribu kucounter the situation, unaweza pata vitu mingi zinafanyika. So in that process watu wengi wanaweza umia. Hakuna damage tunaweza linganisha na damage ya life. So kama shule ikiintroduce stuff, shule zote tu ziintroduce stuff kama hiyo, itakuwa better. Kitu ingine ni bado hii si necessarily, but shule ya maana inafaa ikuwe na staff tu fulani zenye si teachers na si students. Kama hata media. Unaona, media, shule inafaa ikuwe na media, inafaa ikuwe na sekta ya media, inafaa ikuwe na ofisi ya media place fulani, unaona. So hiyo ofisi ya media itakuwa tu pia inajaribu kufind news inside the school. Itakuwa kitu interesting, itakuwa kitu kama fun, kama nini, but ina find news inside the school kwa kuhoji mastude, kufind juu kuna vitu zingine zenye students wanaweza bonga kwa conversations kama hizi za kuhoji, mkazichukulia kama entertainment, but ni serious. Unapata? So according to me, strikes inafaa zikuje to an end. Na ndo hizi strikes zikuje to an end ni shule ikuwe inajua hii situation. Before principal afanye decision, inafaa akuwe asha advisiwa, aambiwe hii kitu ni noma ama hii kitu iko sawa, go ahead.